Wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Monduli, niwapongeze na kuwapa pole kwa safari, lakini na kuchaguliwa kwenu kuwa wajumbe wa mkutano mkuu, lakini pia kwa namna mlivyoweza kushiriki na hatimaye kutimiza kolamu ya kuweza kufanya uchaguzi. Uchaguzi ni maisha ya watu. Kwa hiyo tunapoenda kwenye uchaguzi, tunaenda kutengeneza mustakabali mzima wa Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kuchimba msingi ambao tutaondoka nao 24 25. Kama umeingia kwenye chama kiushabiki, uwezo ukipambania chama huna, ujue hujakitendea haki chama chako. Vijana tulio wengi tunakwenda kwa miemko. Tunaenda kwa miemko kwa sababu tunatumika vibaya. Kwa hiyo leo tumekuja kutafuta viongozi, tutafuteni viongozi watakaoweza kwenda kukisimamia chama chetu, watakaoweza kuwaunganisha vijana, watakaoweza kufuta makundi tuliyoyabeba. CCM oye! Mimi naamini tunasema vijana mnatumika, lakini mnafuata miemko kumlizisha anayekutuma, lakini akili mnao na ufahamu mnao. Naamini tutafanya uchaguzi wa haki na tutatenda haki kwa umoja wa vijana. Ndugu zangu, yapo mengi ya kusema, kwa kuwa tunaenda kuchagua, bado tutakuwa na ya kusema kwenye mikutano yetu ya umoja wa vijana. Leo ni kazi moja iliyotuleta, si maneno bali ni vitendo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, sina ubaya wa kutisha na wala sina uzuri wa sifa. Matusi vijana punguzeni. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nimepewa heshima ya kuwa mgeni rasmi na heshima ya kufungua mkutano huu mkubwa. Nitumie maneno machache kuwakumbusha kwamba Umoja wa Vijana na Chama cha Mapinduzi ni moja ya vyama vinne bora duniani na vilivyokaa madarakani kwa muda mrefu zaidi. Chama cha kwanza ni chama cha CPC cha China. Chama cha pili ni chama cha CPC cha Cuba. Chama cha tatu ni chama cha CPV cha Vietnam. Na chama cha nne ni Chama cha Mapinduzi cha Tanzania. CCM oye! Kabla Mheshimiwa Rais hajaniteua kunileta Monduli, nilikuwa idara ya mambo ya nje ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ni chama imara tangu enzi za uhuru kupitia TANU na Afro Shirazi, na kinaheshimika duniani kote kwa kazi kubwa tatu. Ya kwanza, kuendesha mapambano ya ukombozi barani Afrika. Mnakumbuka nchi karibu zote zimepata uhuru kutokana na ushawishi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia miaka ya 70 na miaka ya 80. Nchi kama Msumbiji, nchi kama Angola, nchi kama Zambia, nchi kama Afrika Kusini, Namibia na mataifa mengine yamepata uhuru kwa sababu ya kazi kubwa chini ya Mwalimu Nyerere ya kupigania uhuru. Tumshangilie Mwalimu Nyerere na tukishangilie Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiacha yale, vijana wote ambao leo wanaonekana ni watu mashuhuri kwenye nchi yetu na kwenye bara la Afrika wametokana na Chama cha Mapinduzi, wametokana na Umoja wa Vijana. Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli, Mzee Kawawa, Mzee Kinana, Kina Nchimbi, DC wetu hapa, dadangu Rukia, mimi mwenyewe na viongozi wengi, na kwa Afrika Kusini kina Mandela na watu mashuhuri wote wametokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi na hususan Umoja wa Vijana. Kwa hiyo eneo hili mlilopo ni eneo muhimu sana la kuhuisha ndoto zenu. Wengine hapa mtakuwa mawaziri, wengine mtakuwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, Wafanyabiashara na makada mashuhuri kupitia umoja huu wa vijana. Kubwa ninalowaomba wadogo zangu na makomredi wenzangu, msitumike kwa malengo msiyoyafahamu, bali tumikeni kwa mustakabali wa umoja wa vijana na mustakabali wa wilaya yetu na mustakabali wa Chama cha Mapinduzi. Tumsaidieni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mama yetu anafanya kazi kubwa ya kuiletea maendeleo taifa letu, anahangaika usiku na mchana kwenda kwenye mataifa mengine kututafutia misaada, kupata uzoefu, kupata mikakati mbalimbali ili taifa letu lifike mbele zaidi.
Wakurugenzi wote, katibu tawala, leo sio siku ya hotuba, lakini leo ni siku muhimu sana kwa ajili ya kutenda haki na kuhakikisha vijana mnapata viongozi wenu, viongozi ambao watakwenda kuwatetea, watakwenda kupambana vizuri 20 na 25. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri uchaguzi huu. Kama ambavyo katibu ametutambulisha, mimi naitwa Dadi Kolimba, ni mkuu wa wilaya ya Karatu. Niwaombe sana tuhakikishe tunafata utaratibu vizuri ili uchaguzi huu uweze kwenda vizuri. Yoyote ambaye hatataka kufata utaratibu, viongozi wa serikali wako hapa, basi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu, kwa sababu tumechelewa sana, naomba tuanze kama ifuatavyo. Wajumbe wa mkutano huu walitakiwa wawe 426, lakini tumehakiki hapa wajumbe ambao wapo mpaka sasa ni 342. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunapofanya uchaguzi hapa hizi namba zinakwenda vizuri.